Yeah. Hiyo ndo raundi ya kwanza imemalizika, na niwajuze tu kwamba yule ambaye amevaa bukta nyeusi anaitwa Samson Katanzi, lakini mwenye bukta nyekundu anaitwa Gillan Mambwe kutokea pale Lusaka, Zambia. Shughuli hii bado majaji tunawachia majaji mpaka mwisho. Kumbuka ndo raundi ya kwanza kabisa imemalizika, na hivi wako mapumziko, wanapata mawaidha mawili matatu kutoka kwa wasaidizi wao, makocha wao. Hiyo mwanadada anatokeza na raundi ya pili. Raundi ya pili inafuata. Kumbuka hawa wataenda raundi 4. Alexi, imeisha kwanza. Raundi ya pili wanaingia tena kwenye mapambano. Yeah, hiyo ni mwisho wa raundi ya pili imemalizika. Raundi ya pili imemalizika, wanaenda mapumziko kwa ajili ya kupata mawaidha mawili matatu kutokea kwa makocha wao. Yes. Hiyo ni raundi ya tatu. Mwanadada mahiri kabisa anapita hapo kwa ajili ya kutuonyesha raundi ya tatu. Kumbuka baada ya raundi hii itakuwa imebakia raundi moja tu, na hatimaye tutawaachia majaji waweze kutupa matokeo. Wanaleta. Ameenda kutafuta Alex. Alexi, promoter naomba tupambanie. Yes, hivyo vinakuja vindoo. Asante sana. Dokta anasisitiza vindoo tafadhali. Ya, wasaidizi naomba nje ya ulingo tafadhali. Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo.
Yeah. Raundi imemalizika. Raundi hii ilikuwa tamu kidogo eh? Raundi hii kidogo umeonyeshana ubabe. Raundi ya nne ndo ya mwisho kabisa. Naomba wakati huo wa raundi hii ya mwisho, mabondia watakaofuata ni Clefa Shinyinza, yeye atapambana na Isaka Isaya Mwamalala. Naomba wawe ndani ya ukumbi tafadhali. Waandaji tuwaendae hawa, Clefa Shinyinza na Isaka Isaya Mwamalala, wao watafuata kwenye pambano la pili. Asante. Wasaidizi naomba nje ya ulingo sasa. Wasaidizi nje ya ulingo. Wakati huo tunaenda raundi ya mwisho. Yes. Anasimamisha kwanza. Wanafuta kidogo pale. Raundi ya mwisho ni raundi ya nne. Yes. Yes. Hapa sasa ndo inaitwa lala salama.
Raundi ya nne imemalizika na kazi kubwa imeonekana. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Wameonyesha burudani, na hivyo kazi tunawaachia majaji waweze kutupa matokeo na hatimaye tutatangaza ama Mtanzania ama Mzambia. Itafahamika. Tusubiri majaji watupe matokeo na hatimaye tutaenda kuyatangaza. Yeah. Pambano hili tumeanza nalo vizuri, wameonyesha burudani ya kutosha. Hapo vipi? Mmeenjoy eh? Kati ya Mtanzania tunasubiri sasa matokeo kutoka kwa majaji wetu waweze kumtangaza, tuweze kumtangaza bondia aliyeshinda kwa raundi zote nne ni upi. Wako kwenye majumuisho. Wakati huo niombe tafadhali wawe wanajiandaa kusogea ukumbini tafadhali. Cleophas Nyinja na Isaka Isaya Mwamalala tafadhali wawe wanasogea eneo hili la ukumbi na baadaye tuwapandishe kwenye ulingo tafadhali.
Tunaweza kusema bwana, mapigano kufikia kama ifuatavyo. Jaji namba 1 bwana yeye ametoa red corner hii na huyu katoa hii kwa hii, hii kwa hii, huyu katoa draw, hao wawili wametoa draw. Kwa mshindi kwa majaji wawili ni
Yeah. Naomba nilete komenti za majaji usiku wa leo kati ya Samson na Gillan Mambwe kutokea pale Zambia Lusaka, lakini pia Samson anatokea hapa Tanzania, na majaji wametoa komenti zifuatazo. Jaji Abdalla Nenelo mwenye redi ametoa pointi za mwenye redi ambaye ni bwana Mambwe ana pointi 36, huyo ni jaji. Lakini mwenye blue ana pointi 40, jaji namba 1. Lakini jaji namba 2 ametoa komenti ya ni ambaye ni Anthony Rutu. Wao ametoa komenti zifuatazo. Mwenye redi ambaye ni bwana Mambwe kutokea pale Lusaka amempa komenti 38, lakini pia mwenye blue naye amempa pointi 38, kwa maana hawa wamegongana, kwa maana jaji namba 2 ametoa komenti zilizogongana. Na jaji namba 3 ametoa komenti ifuatayo ambaye ni Thompson Mlundwa redi, mwenye bukta redi ambaye ni Mambwe kutokea pale Lusaka amempa pointi 38 na 37, na mwenye blue ambaye ni bwana Samson mwenye nyeusi, sorry, amempa pointi 39. Na kwa upande, kwa maana ya majaji wote, niseme nisiseme? Majaji wote wametoa komenti zao na hivyo kuonekana mshindi wa pambano hili la kwanza usiku wa leo, pambano la kwanza kabisa ni bwana anayetokea kwenye kona ya blue Gillan Mambwe. Gillan Mambwe amekuwa ni mshindi. Gillan Mambwe amekuwa ni mshindi. Amekuwa ni mshindi Gillan Mambwe. Asante sana.